Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa siku ya Jumanne, tarehe ni 3 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kesi ya Sabaya, shahidi sizitambui sura za CCTV. Hiyo ni kesi ya Sabaya, shahidi asema azitambui sura za CCTV. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5 gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa sema kilimo CRDB ya watengea wakulima shilingi bilioni 460. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Huku nako bunge la ikalia kooni serikali, wabunge wahoji watowasilishwa mswada wa kikokotoo bima ya afya kwa wote tukatika kwa umeme. Ndugai aagiza kamati kuhoji. Kukatika kwa umeme pia Ndugai aagiza kamati kuhoji. Okay, naam. Hapa sema migogoro isiyoisha inayoitafuna kafu ni ipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 13. Wamachinga sasa waja na mbinu mpya ni ipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, wanasheria wachuana kesi ya Mbowe. Hao ni wanasheria wachuana kesi ya Mbowe. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Okay, hapa anasema Samia tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu asema tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Okay, tuachane gazeti mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wewe hii Yanga sio ya ligi hii, yaanza rasmi dozi ya 3-3, Nabi atamba makubwa yanakuja. Okay. Hiyo ni speed ya mpira ni 96.3 kilomita. Okay, naam, Fetoto shuti hatari la Fetoto ambalo lilimwacha hoi kipa wa Ruvu katika dakika ya 33, tukiona hapo katika habari picha Dar es Salaam vs Ruvu Shooting, ambapo au miamba manguli kabisa Dar es Salaam wana Jangwani ukiweza kutoka kifua mbele kwa bao 3-1. Okay. Ila bila kusahau mechi ijayo ni Dar es Salaam Yanga African itakiwasha na Namungo huko ugenini mjini Mtwara. Okay, naam, watenda kule Mtwara kukiwasha na Namungo. Bila kusahau UEFA leo Jumatano ni Liverpool vs Madrid, ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika viwanja vya Anfield. Okay, goti la Rwanga iwe iwavyo lazima Simba yaja na gia mpya. Hiyo katika ligi kuu bara ni Simba vs Namungo ambayo game itapigwa leo siku ya Jumatano. Okay, naam. Tuchanelo gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Tuangalie gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo kurasa zake za mbele kabisa ndani mo utaweza kupata taarifa ya dizeli ya shuka bei kwa shilingi 18. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema Mwinyi afunguka atoa neno kwa nchi za Afrika ni kuhusu malengo mahakama ya Afrika. Taarifa pia nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Dunia imemsikia hotuba ya Samia ya tikisa COP26. Amewakilisha vyema Tanzania Afrika, ametoa hoja nzito kwa ujasiri na uzalendo. Okay, taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Huko nako NIDA ya mchafua Job Ndugai asema nini? Ukizama ndani utaweza kusikia Kitu gani ambacho Job Ndugai ameweza kukerwa kuhusu NIDA, ikiwepo na zoezi la kuchapisha vitambulisho kuwa hafifu sana, watu wengi hawana vitambulisho na bado huku wakiomba na kudai mashine zingine mbili ziongezwe. Okay, naam, hapa nasema kama miaka 60 ya uhuru, ajira milioni 5 na 20 na elfu ishirini na laki mbili na mia mbili tisini zimeongezeka. Mchengerwa mwaka 1961 alikuwa na ajira elfu kumi, milioni moja, elfu kumi na saba na mia tano sitini na tano. Okay, huyo ni zimeongezeka. Mchengerwa asema. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, twende gazeti la Tanzania Leo, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Linaanza kwa kutujuza kwamba Morrison ni mapito, tutakaa sawa. Okay, na mashabiki waharibu VAR kisa ya kataa bao. Huko napo Conte kimeeleweka Spurs. Aha, hapa nasema Simba Sports Club mtegoni leo ikivaa Namungo. Okay, naam, hapa nasema kwamba Diamond Alikiba watajwa tuzo za AEAUSA. Okay, naam. Haya, twende gazeti la Nipashe. Nipashe mezani siku ya leo linatupasha vipi? Kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Spika Ndugai awasha moto, ahoji kuchelewa marekebisho sheria mafao bima kwa wote, asema bunge limechoka. Taarifa pia utaendelea kuipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema bodi vigogo wa TANESCO kuhojiwa kukatika ovyo kwa umeme. Okay, inapendeza. Bodi vigogo wa TANESCO kuhojiwa kukatika kwa umeme. Huku nako nasema kwamba asakwa madai ya kumnyonga mke hadi kufa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa ukurasa wa 4 nao unaenda kutujuza kwamba mafuriko wanafunzi shule za awali, mafuriko wanafunzi shule za awali. Huko napo ukurasa wa 4 bado unaendelea kutujuza, utapata taarifa inasema balozi Marekani atoa mamilioni miradi ya jamii. Okay. Huko napo Rais Samia ataja athari mabadiliko ya tabia nchi kwa Tanzania. Ni athari zipi na zimekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 10 wa 29 katika gazeti lako la Nipashe. Nipashe tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Angelo nje Baka miezi 3. Okay, naam. Lendondo naye ahidi makubwa Stars. Lendondo ahidi makubwa Stars. Huyo ni mchezaji mpya aliyokuwa kwenye kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars. Huyo Lendondo Chombo. Ameelezea furaha yake, akasema Lendondo ahidi makubwa huko Stars. Okay, naam. Hapa anasema PSG sasa kuvunja mkataba na Ramos. Okay, Simba Namungo ushindi tu leo, makocha wote wasema hatoki mtu, majeruhi waongezeka Msimbazi. Lakini nini? Ukizama ndani unaweza kupata taarifa kiundani zaidi. Okay, naam. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapo ni gwiji la habari Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mawakili wa Sabaya wavutana na ofisa TAKUKURU. Hao ni mawakili wa Sabaya wavutana na ofisa uko TAKUKURU. Taarifa kiundani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 3. EWURA nayo yatangaza punguzo bei ya diesel. Okay, hao ni EWURA yatangaza bei ya punguzo ya diesel. Hivyo pia utaipata katika kurasa wa 3. Samia asema toeni fedha tukabili mabadiliko tabia nchi. Rais Samia Suluhu Hassan asema toeni fedha tukakabili mabadiliko tabia nchi. Hapa anasema kwamba Dr. Mwinyi aagiza uwekezaji unufaishe wananchi. Okay, bila kusahau kunako Jenista ataka subira kikokotoo malipo wastaafu. Okay, naam. Hiyo taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3, hizo taarifa zote mbili. Hapa anasema Ndugai acharuka bima ya afya kwa wote. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Ndugai acharuka bima ya afya kwa Wote. Okay. Na Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Jennifer Kanumba amkana Chenjeu. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 21. Yanga sio wenzenu kivipi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Amesema Simba kujiuliza kwa Namungo leo. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi, Rais Samia acha ujumbe mzito Scotland. Okay, napendeza. Ajira zaongezeka miaka 60 ya uhuru. Okay, huku nako Dr. Mwinyi awaagiza wawekezaji wa miradi, awaagiza nini? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 3. Katika umeme kwa ibua mjadala ndani ya bunge. Okay, mjadala ni upi na ilikuwaje? Taarifa pia utaipata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 5. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba msimamo Simba ina pointi 8 baada ya kucheza mechi 4 za ligi kuu bara. Simba Namungo mechi ya kibabe. Okay. Samatta kuiwai DRC. Okay, huyo ni Mbwana Ali Samatta, captain wa Tanzania, yuko njiani kuweza kuiwahi DRC kuweza kukikita katika kombe la kufuzu. Okay, Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa pale inaanza kwa kutujuza kwamba alalamika kugushiwa saini ya na kuporwa hekalu. Huyo alalamika kugushiwa saini na kuporwa hekalu. Huku nako kwamba Rais Samia akutana na viongozi wanawake wa dunia ni baada ya kuhutubia mkutano wa 26 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Aeleza mikakati ya Tanzania kupunguza athari za hewa ukaa kwa asilimia 30 hadi 35 ifikapo 2030. Tanzania itatenga hekta milioni 48 kwa ajili ya utunzaji misitu. Okay, taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa 4. Rais Samia akutana na viongozi wanawake wa dunia. Siku 55 za moto mtandao wa uporaji wa ardhi ni wale wale waliopewa notisi ya siku 90 kushtakiwa na Mohamed Idbal. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Bashungwa afunga Shimiwi kwa kutoa maelezo ya miundo mbinu. Okay, naam. Katika mzunguko wa pili ligi ya mabingwa Ulaya utaweza kupata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hizi hapa sababu zilizomrudisha Lidondo Taifa Stars ni zipi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, twende gazeti la Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba unlock climate change financing. Okay, naam, government intervention stabilize the fuel process. Okay, hilo ni gazeti la Daily Sports News. When you turn it back, inasema Yanga considerates league leader. Okay, naam, Simba seek Soret induce vs Namungo. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Also Tanzania face Ethiopia hada in CECAFA U20. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuta siku ya leo hii, siku ya Jumatano tarehe ni 3 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Bila kusahau chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa kwanza kabisa kupata hivi vichwa vya habari vya magazeti kurasa za mbele na za nyuma mubashara kabisa hapa Ngosha TV. Basi natakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.